Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
ZARI the Boss Lady right from the beginning alishawahi kusema kwamba yeye katika maisha yake anachoangalia ni kuishi happily, na hicho ndicho anachokifanya. Kamchagua kuwa na Shakib for the rest of her life kwa sababu Shakib ni moja kati ya watu ambao naweza kusema wanampa furaha sana Zari. Utaona mwenyewe toka ameoana ni bata kwa kwenda mbele. Saizi Zari hamisi Shakib kama mwanzo ambavyo alikuwa akienda kwake mara chache, na so ulikuwa unakuta zile posti nyingi za Zari akidai kamisi Shakib na nini na nini, basi tafulani tupu. Lakini saizi mambo ni moto, mambo ni raha, ila siku ana mitoko eh. Zari ana enjoy in Aristotle's voice, na hiki ndicho Zari anafurahia zaidi. Of course anakuambia unapotafuta mwenza wa kuishi naye, tafuta wa kufanana naye. Zari anafurahia sana vitu vingi na Shakib. Shakib anampa kile kitu roho inapenda. Anaweza kusema labda Shakib ameweza kuliziba pengo la Diamond Platnumz, maana mwanzo kwenye zile relationship ambazo Zari alikuwa, wengi walikuwa wanasema haja move on kutoka kwa Simba kwa sababu waliamini anafanya kwa ajili tu ya kumrushia roho Simba na kumwonyesha kwamba ka move on, na labda kwa sababu mwanzo alimuona pia hata Diamond Platnumz hakuwa amesettle kwenye mahusiano, that's why alikuwa anajipa matumaini kwamba huenda Diamond Platnumz akachange gia angani na mambo yakawa sawa kati yao, lakini hilo limeshindwa ku happen, maana Diamond Platnumz alikuwa moto kweli na akamwonyesha Zari kwamba no, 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 no matter what happens hatuwezi kurudiana. So Zari akachagua ku move on for good na akambless up Shakib Lutaaya kuwa mumeo. Walifunga ndoa Ramadhani hii na mambo yalikuwa mazuri sana, japo pia kwenye mitandao ya kijamii ziliibuka stori nyingi sana, watu wakimcheka Zari kwa kumwambia amefunga ndoa na Shakib baada ya kuona Akothee wa Kenya amefanya kufunga ndoa, so design fulani kama akafanya kucopy and kupaste. Of course lile jambo lilimkera Zari na akajikuta anatoka povu zito jingi sana, ambapo aliingia live kwenye ukurasa wake wa Snapchat akatokwa mapovu yake, mwisho wa siku akawa amepata amani. Zari yeye ukimkera ni mtu fulani hivi ambaye hakauki, anakupa za uso then anaendelea na maisha mengine. Na of course as time goes on watu wameanza kulielewa hili lijikapo na wameanza kulikubali, lakini pia kwa Zari hizo sio shida zake, anaendelea kupata raha kama kawaida. Kuna lipi la kusema kwa Zari kwa upande wako? Tafadhali liandike kwenye comment section. Magic World itakuwa hapo kuweza kuona kile ulichokisema. Tafadhali endelea kuichagua Magic World TV. Fanya kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Weka on notification yako kwa kubofya hicho kitufe cha kengele ili uwe unapata update kwa wa kwanza kabisa pale tu tunapoposti video yetu mpya. Tafadhali like, tafadhali pia comment, share, walike wengine waje hapa kujumuika na sisi tuendelee kuyajua mengi yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nikwambie sina la ziada. Siku njema na kwa heri.